Kwenye nani.
Wanafunzi 56 wa shule ya huduma ya mafunzo ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kambi ya Pangawe mkoani Morogoro wanaojifunza ununuzi na ugavi wametakiwa kutumia weledi wao na mabadiliko ya teknolojia kuepuka manunuzi ya bidhaa zilizo chini ya kiwango. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa bodi ya ununuzi na ugavi PSPTB Clemence Tesha wakati wanafunzi hao walipotembelea bodi hiyo kujifunza kazi za bodi na namna wanavyoweza kuzitumia kuongeza uelewa wao katika masomo yao. Naye mkuu wa mafunzo ya shule hiyo ya maafisa wa jeshi Meja Mustafa Makumbi amesema wanakabiliwa na changamoto za ufundishaji wa fani ya ununuzi na ugavi kutokana na mabadiliko ya kiteknolojia, hivyo inawabidi kuwapa hali halisi ya wanafunzi wao kukabiliana na changamoto hizo.
Na ugavi unaofanyika jeshini ni sawa sana na ununuzi na ugavi unaoendelea katika taasisi zingine zote za serikali na za umma. Kwa hivyo tutafuata taratibu hizo, na ndio hizo ambazo tunawaelekeza pale na waweze kufuata hizo, mbali na zile za kwa wengine ambazo zinafuata taratibu za kijeshi, lakini yale mahitaji yao mengine yote yafuate taratibu za sheria ya ununuzi wa umma, na wanafanya kwa sababu wao kama Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni sehemu ya serikali vile vile.
Sana askari katika fani ya logistics na utawala, tumeonelea ni vema masomo ambayo yanafundishwa darasani tuje tuoanishe masomo ya darasani ya nadharia, lakini vile vile vitendo, na kuweza kupata, unajua hii swala la logistics ni sanaa na sayansi kwa ujumla.